Utafiti wa ndani na nje, Kiingereza tunasema internal and external survey. Sisi Mungu alitufundisha ya kwamba kabla ya kwenda kuhubiri lazima tufanye utafiti wa kuweza kujua mambo ya msingi kuhusu ndani na kuhusu nje. Nitafafanua ndani inamaanisha nini na nje inamaanisha nini. Jambo la kwanza katika eneo la utafiti, tunasema utafiti ni kitu cha muhimu sana katika hatua ya uinjilisti. Survey. Unaanza kufanya survey kwanza. Usiende tu kuanza kufanya uinjilisti bila kufanya survey, kupitia maeneo ambayo ungependa kuyahubiria au kuyaendea. Kufanya utafiti wa kina kujua huko nakotaka kwenda kuhubiri kukoje na kuna nini. Katika vita, ukitaka umshinde adui yako kwa urahisi sana, kwanza anza kwa kupeleleza silaha anazotumia, uwezo alionao adui yako, kisha ukiwa na uhakika wa vifaa anavyovitumia na uwezo alionao, utapata kujipanga vilivyo ili uweze kukabiliana na adui yako, maana tayari ushajua matatizo yake. Ni hatari sana kupambana na adui ambaye humfahamu wala huna taarifa yoyote kuhusu huyo adui. Unaweza ukajikuta unashambuliwa na kupigwa kila wakati, wakati una silaha zako, kwa sababu wako watu ambao wamepewa silaha na serikali, wanamiliki bunduki, lakini majambazi huwa wanawavamia na huwa wanaibiwa na huwa wanapigwa, na wakati silaha wanazo. Kwa hiyo kuwa na silaha tu peke yake haitoshi. Unaweza ukawa na silaha na adui anaweza akaja hana silaha, akaichukua hiyo silaha yako ndio akakutwanga nayo.